Najua kuna wakati watu wanaweza wakapata madhara haya kwa sababu nyingi sana. Zipo sababu tofauti tofauti zinaweza kupelekea mtu akajikuta anapata mikosi, manuksi ya ajabu ajabu. Unajua kuna watu wengine, mtu anaweza kutembea na janaba mwaka mzima au miaka mitatu. Ana janaba tu haogi. Sasa hii unafikiri utakosaje kupata manuksi? Na ndio tunawashauri kwanza waanze kuoga majanaba.
Napata
Na hasa kina dada mara nyingi sana wanatembea nayo tu. Anatembea na majanaba miaka yote, anatembea na mahedhi miaka yote. Kwa nini? Kwa sababu akifikia wakati wa kuoga yeye kichwa chake haoshi. Anaoga kuanzia shingoni kuja chini, kwa sababu kasuka nywele zake hataki kuzitia maji za 30,000 au za 40,000.
30,000, 50,000.
Sasa mwaka mzima anatembea na majanaba, anakosaje nuksi huyu?
Utapata.
Kwa hiyo tunawashauri dada zetu na mama zetu, ogeni miili kuanzia mwanzo wa mwili mpaka mwisho wa mwili, ili kwanza mwili uwe safi. Ukija ukipiga na tanwirul jasad, mambo yanakwenda sawa. Wakati mwingine mnakimbiwa na wanaume au na waume zenu, sababu ni hayo majanaba tu na manuksi ambayo yanaandamana.
Manuksi.
Ndio mwingine anakuambia wallahi, yani mimi napata mchumba mzuri kabisa, lakini tukishaongea harudi tena. Sasa atarudi vipi? Naona majanaba ya miaka mitatu. Oga kwanza, alafu upate tanwirul jasad, mambo yatakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.